William Samoei Ruto utaweka senyenge mpaka utachoka, na nafurahi sana sababu hizo senyenge zilirukiwa juu na watu wakafululiza kwenda mpaka State House Girls. Ilibakia kidogo tu, nadhani walikuwa wanasikia njaa, ndio maana hawakufika State House. Lakini mimi nakaribisha Wakenya wote ambao wanapenda taifa lao la Kenya, Monday tarehe 7 mwezi wa 7 saa 7 wote tukutane katika City of Nakuru. Maandamano ya Sabasaba is unstoppable and nobody can tunya us and nobody can bog us because we are unbwogable. Ingekuwa huko Amerika, Bwana Murkomen, CS kama wewe pia angekuwa ashabanduliwa mamlakani. Sasa wewe ujue ya kwamba ulikuwa unaongea na kiburi kwa sababu najua Ruto ndiye rais na mnatoka sehemu moja, lakini ujue wewe sio tofauti na watu wengine ambao ni murderers wenye wanaua Wakenya usiku. Wewe uko kwa docket ambayo iko sensitive katika taifa letu la Kenya, lakini unasimama unaambia maaskari ambao wameenda nyumbani wakamchukua Albert wakamuua, maaskari ambao wameenda kwa street wakapiga risasi kijana ambaye alikuwa anaitwa Kariuki, kwamba wa shoot to kill. Instead of telling us how you have planned to ensure that Eliud Lagat is going home, wewe unanyamaza na unaongeza msumari kwenye kidonda, unasema ya kwamba watu washutiwe. So mimi kama rais wa wananchi wa kaunti ya Nakuru, I'm calling upon the concerned house, if it is the National Assembly or the Senate, to summon CS Murkomen to explain why he made such a dangerous remarks na apange mizigo yake aende nyumbani. Kuna mtu ameenda Kasarani akachukua viti za mashabiki akaleta kwa uwanja yetu ya Afraha Stadium. So hayo ndio mambo ambayo sisi tumekataa, na Afraha Stadium haiwezi kuwa mahali ambapo watu wenye wako kwa county government ya Madam Susan Kihika wanafanya maovu, wanachukua allocation ya county coffers, alafu wanaenda wananunua second hand seats kutoka Kasarani Stadium na wanaleta hapa Nakuru. So huyo manager wa county ya Nakuru, wherever you are, Mr. Manager of the larger county government of the city of Nakuru, the city of great opportunities, I'm calling upon you to come out in broad daylight and substantiate the claims whereby we have heard that affordable housing will be constructed in Afraha Stadium. We also want to know whoever that brought the used seats from Kasarani Stadium to Afraha Stadium. Ndio tuambiwe ya kwamba vijana wa Nakuru hakuna wale ambao wanaweza pewa contract ya kutengeneza viti ya mashabiki wetu kutoka sehemu mbalimbali ya City of Nakuru. Nakuru County, mimi na vijana wengine wote tumeform kikundi ambaye inajiita New Generation of Aspirants. New Generation of Aspirants, tunaenda kuungana sisi kama vijana na wale ambao hawajawahi kuwania viti za uongozi zozote. Na kwa nini tumeanza kufanya hivyo? Tumeanza kufanya hivyo kusudi kuondoa uongozini hawa viongozi wazee wazee ambao wamejaa katika viti na hawajadeliver kwa hii miaka yote. Naongelea watu kama kina David Gikaria hawa, naongelea watu kama kina Samuel Arama, naongelea watu kama kina Susan Kihika. Wana bahati sana, wamekuwa wakipata nafasi. Mtu kama Kihika amekuwa speaker, tumemwangalia wa National wa County Assembly, akapata nafasi akakuwa senator, sasa amekuwa gavana. Lakini unaona gazeti ya juzi inaonyesha nini? Inaonyesha alifanya contempt of the court. Yaani koti ilipeana directive kwamba kukuwe na operationalization ya War Memorial Hospital. Lakini mama yetu alifanya nini? Susan Kihika yeye alituma jamaa mwingine mpuzi kutoka kwa police station hapa, alikuwa anaitwa Samuel Ndanyi. Samuel Ndanyi akamwaga maskari War Memorial Hospital. Haikufanya kazi vile koti ilikuwa imedirect. Na ndio maana sasa hiyo koti imepeana leeway Ama through pass kwa members of the county assembly ambao tunawaita MCAs. Sasa wewe Tabitha Karanja, mimi nimekuwa na kuangalilia mbali sana. Namba 18. Wakati mambo yametulia unajifanya unapiga Susan vita. Wakati huu ni wakati mwafaka kukuona wewe sasa kama seneta unakaa kikao kimoja na ma MCAs kuhakikisha ya kwamba mnaleta impeachment motion ambayo itaelekea huyu mama aachane na hiyo kiti akae kando kwanza, kwa sababu hapo alileta contempt of the court wakati maisha yalikuwa yanapotea. Hiyo War Memorial Hospital ndio ilikuwa inatumika kupunguza congestion kwa PGH Hospital. Sasa huyo ni mtu ambaye alizuia ati isifanye kazi, watoe watu kwa hiyo hospitali. As if War Memorial Hospital was a private property ambaye ilikuwa ni ya familia yake. So wamesema hivyo, na mimi naongezea ya kwamba amefeli kwa sababu gani? Kuna watoto ambao ni chokora tumeona katika tauni yetu ya Nakuru, badala ya kuwatafutia mahali mbadala, sababu pia hao pia ni binadamu kama sisi. Unaona wale machokora juzi wamekuwa wanachapwa viboko hata baada ya wao kucomplain ya kwamba mwenzao alikuwa ameuawa. Inanikumbusha vile Lee Kinyanjui wakati mmoja alichukua hao machokora wa tauni ya Nakuru akaweka kwa lori akaenda akawatupa Baringo Forest huko, wengine mpaka wakaumwa na nyoka. So sisi hatutaki magavana ambao wanaingia kwa sababu wako na pesa alafu wanaanza kuchezea huo uongozi. PGH Hospital hii ndio tumeona bado mama akifariki wakati anafanyiwa CS. PGH Hospital hii ndio bado tumeona mtu ameuawa ametupwa kwa mtaro, tunapata baadaye ni intern doctor anaitwa Lagat. Hii PGH Hospital ndio tumeona mtoto wa miezi 6 amefariki dunia na mwili wake kuhifadhiwa, ati mwili imepotea. Sasa mwili ikipotea mochari, mtu anateseka akiwa mzima, alafu akifariki dunia bado mwili inapotea. Si hapa hata mlitakikana kutupea explanation tujue kama mnafanya body part trafficking kwa hospitali yetu ya PGH. Na mwenye alikuwa anasimamia alikuwa ameenda Marekani. Wakati maneno imeanza kutulia, ameanza kutuambia ya kwamba mlitaka ati madaktari wadogo wamuone private pass wakati anajifungua. Huyo ndio mtu mnataka akuwe gavana? Na ndio maana mimi nawaambia kuna kijana mdogo hapa ambaye aliandikia Trump barua ndio Susan arudi nyumbani. Huyo kijana anaitwa Engineer Evans Kimori. Huyo kijana anaweza kuwa gavana mzuri ama hamjui hivyo? So Evans Kimori ndio gavana wangu. Mimi naposimama kiti ya ubunge Nakuru Town huwezi kumuondoa Bwana Arama. Nashinikiza vijana wenzangu tushikane mikono tumuondoe mama yetu Susan Kihika ili mradi Evans Kimori achukue hiyo kiti, kwa sababu wamefeli wale ambao wameshikilia hizo viti. And us as the people of Nakuru Town West and Nakuru County at large, we don't want negligence from the leaders whom we devoted our time to go and vote for them as early as 3 a.m. Na tena tunaambiwa ya kwamba ati uwanja ambaye ingesaidia watoto wetu kuguza talanta, mtu anatuambia kuna proposal ya kujenga affordable housing. Kwani hizi viwanja ziko mahali kama Gilgil, huko Rongai, huko Subukia, hizo viwanja hawezi wakajenga hapo kitu ambacho kinatakikana, ati kitu inaitwa affordable housing. Na hiyo uwanja imeisha tena, tunaona viti, kuna mtu ameenda Kasarani akachukua viti za mashabiki akaleta kwa uwanja yetu ya Afraha Stadium. So hayo ndio mambo ambayo sisi tumekataa, na Afraha Stadium haiwezi kuwa mahali ambapo watu wenye wako kwa county government ya Madam Susan Kihika wanafanya maovu, wanachukua allocation ya county coffers, alafu wanaenda wananunua second hand seats kutoka Kasarani Stadium na wanaleta hapa Nakuru. So huyo maneja wa county ya Nakuru, wherever you are, Mr. Manager of the larger county government of the city of Nakuru, the city of great opportunities, I'm calling upon you to come out in broad daylight and substantiate the claims whereby We have heard that affordable housing will be constructed in Afraha Stadium. We also want to know whoever that brought the used seats from Kasarani Stadium to Afraha Stadium. Ndio tuambiwe ya kwamba vijana wa Nakuru hakuna wale ambao wanaweza pewa contract ya kutengeneza viti ya mashabiki wetu kutoka sehemu mbalimbali ya City of Nakuru. So huo mchezo tuachane nayo kwa sababu people of the county of Nakuru are also taxpayers. Jambo langu la mwisho, nataka kumwongelea huyu jamaa ambaye the year 2009 alikuwa official wa IEBC tu kama presiding officer, na sasa hivi huyo jamaa ati ame grow promotion mpaka akapata kiti ya Interior Ministry. Namwongelea jamaa anaitwa Kipchumba Murkomen. Nilimsikia Kipchumba Murkomen akitumia mfano wa Marekani wakati watoto wetu walikuwa wanaenda kuandamana katika streets. Alisema aje? Alisema ya kwamba eti ingekuwa ni Amerika, wana Amerika ama Waamerika wanaandika kwa mitandao ya kijamii wakisema ya kwamba wataenda State House, wataenda Parliament, eti serikali ingewangoja waende hizo sehemu, ati serikali ingewaendea nyumbani. Eti lakini hapa katika taifa letu la Kenya watu wanaenda parliament, lakini hata bado hawezi wakafuatwa wakafunguliwa mashtaka. Vile vile mimi nataka nimkumbushe Bwana Murkomen nikitumia hiyo mfano. Murkomen, ingekuwa ni Amerika, mtu ambaye anaambia wananchi shoot to kill. Ukiona mtu ambaye ana demonstrate anaenda karibu na police station, ingekuwa huko Amerika, Bwana Murkomen, CS kama wewe pia angekuwa ashabanduliwa mamlakani. Sasa wewe ujue ya kwamba ulikuwa unaongea na kiburi kwa sababu najua Ruto ndiye rais na mnatoka sehemu moja, lakini ujue wewe sio tofauti na watu wengine ambao ni murderers wenye wanaua Wakenya usiku. Wewe uko kwa docket ambayo iko sensitive katika taifa letu la Kenya, lakini unasimama unaambia maaskari ambao wameenda nyumbani wakamchukua Albert wakamuua, maaskari ambao wameenda kwa street wakapiga risasi kijana ambaye alikuwa anaitwa Kariuki, kwamba wa shoot to kill. Instead of telling us how you have planned to ensure that Eliud Lagat is going home, wewe unanyamaza na unaongeza msumari kwenye kidonda, unasema ya kwamba watu washutiwe. So mimi kama rais wa wananchi wa kaunti ya Nakuru, I'm calling upon the concerned house, if it is the National Assembly or the Senate, to summon CS Murkomen to explain why he made such a dangerous remarks, na apange mizigo yake aende nyumbani, kwa sababu katika taifa letu la Kenya tuko na Wakenya wengi ambao wako na nafasi mzuri ya kuongoza Wakenya bila kuwatishia maisha yao. Unaambiaje askari ashuti mwandamanaji amuue, wakati huo huo kuna vipengee muhimu katika taifa letu la Kenya kwa katiba yetu ya mwaka wa 2010 ambaye inawapea uhuru wa kwenda kwa street kuandamana peacefully? Inafaa ujiulize kabla mwandamanaji atupe mawe, kabla mwandamanaji aende State House, kabla mwandamanaji aende Parliament, lazima kuna jambo ambalo limemukwasa, na kama amekwazika na serikali haijamsikia ikatekeleza, basi ni wajibu wa huyo mwandamanaji kwenda mahali popote ambapo anataka. So William Samoei Ruto, utaweka senyenge mpaka utachoka, na nafurahi sana sababu hizo senyenge zilirukiwa juu na watu wakafululiza kwenda mpaka State House Girls. Ilibakia kidogo tu, nadhani walikuwa wanasikia njaa, ndio maana hawakufika State House. Lakini mimi nakaribisha Wakenya wote ambao wanapenda taifa lao la Kenya, Monday tarehe 7 mwezi wa 7 saa 7 wote tukutane katika City of Nakuru. Maandamano ya Sabasaba is unstoppable and nobody can tunya us and nobody can block us because we are unblockable. Thank you so much.